Ya Kwale, ambapo mwanahabari wetu Tobias Chanji anatuarifu kuhusu matokeo ya huko.
Kutoka kaunti ya Kwale ambao matokeo ya viti vya ugavana, useneta na uwakilishi wa kike yashatangazwa hiyo jana, na ambapo kaunti ya Kwale imejiunga na kaunti zingine 7 ambazo zimeweza kumchagua mwanamke katika kiti cha ugavana. Katika matokeo ambayo yametangazwa, Fatuma Achani kutoka chama cha UDA aliibuka mshindi na kwa kupata kura 59,674, akifuatwa na Hamadi Boga wa chama cha ODM ambaye aliweza kuzoa kura takriban 53,972, huku Lung'anzi Chai wa chama cha PAA akipata kura 47,301. Aliyekuja nafasi ya nne ni Chirau Ale Mwakwere kupitia chama cha Wiper, aliweza kupata kura takriban 9,639, huku Sami Rua ambaye alikuwa anagombea kama mgombea huru akapata kura takriban 5,562. Naye Gereza Dena wa chama cha KANU aliweza kupata kura 2,310. Katika kiti cha useneta, Issa Boy aliweza kutetea kiti chake kwa kupata takriban ya kura 52,772, akifuatwa na Anthony Yama ambaye ni wa chama cha UDA kwa kupata kura 41,762. Katika kiti cha uwakilishi wa kike, Masito au Fatuma Masito wa chama cha ODM ameibuka kidedea kwa kupata kura 58,820, naye Masha Bibi kutoka chama cha UDA akipata takriban ya kura 44,472, naye Zainab Chistangi ambaye alikuwa mgombea huru akapata kura 35,633. Na haya ndio baadhi ya maoni waliosema wale walioibuka kidedea.
Nataka nimshukuru tena gavana wa jimbo la Kwale kwa kuwa mstari wa mbele kutetea kina mama na uongozi. Nataka nimshukuru naibu wangu Mheshimiwa Chirema Kombo kwa kufanya kazi na mimi, kushirikiana na mimi mpaka tumepata ushindi huu. Nataka nimshukuru mume wangu kipenzi Bwana Ali Kanga ambaye amenishikilia na kunipatia support katika kipindi hichi kigumu cha siasa mpaka leo hii tumeweza kutangazwa washindi. Asante sana Bwana Ali Kanga.
Toa shukurani kwa watu wa kaunti ya Kwale, haswa kaunti ya Kinango, nasema shukurani sana. Kaunti ya Matuga nimesema shukurani sana. Sub county, sorry, sub county ya Kinani ya Lungalunga, Matuga, zote nimesema shukurani sana wapenzi kwa kunipatia fursa kuwa tena seneta wenu kwa mara ya pili. Mimi sitaki kusema mengi, bali ni kwamba tumemaliza siasa salama salmin. Iliyobakia sasa tufanye ni kazi kama Wakwale, tuwe kitu kimoja, tuweze kuendelesha Kwale iwe kitu kimoja. Mimi pia nilipokuwa nimekuja, nimekutana na ndugu yangu Yama, tumekumbatiana, tumekuwa kitu kimoja, tumesema siasa tulimaliza na tutakuwa pamoja na tutafanya kazi pamoja.
Na pia halikuwa zoezi rahisi vile kwetu sisi kina mama. Kama tunavyojua wakina mama tuko chini sana kifedha, lakini nimejaribu, nimefika mahali nilipofika. Na pia wacha Mungu aitwe Mungu, wacha Mungu aitwe Mungu. Huyu Fatuma Masito, hichi ni kipindi chake kilikuwa cha tatu. Nilikuwa nasema nisipopata safari hii basi wacha nipumzike niende nikalime, lakini wacha Mungu aitwe Mungu, nikapata nafasi hii. So I sincerely thank the members from Kwale County and also thank the people of Matuga have made me proud.
Uchaguzi ambao ulikuwa ukifuatiliwa pia kwa karibu na waangalizi wakiwemo shirika la kutetea haki za binadamu la Huria.
Hali ya amani imekithiri, hakuja kuwa na incidences zozote za violence mahali popote. So.
Kaunti ya Kwale ni mimi Tobias Chanji.
Na mtazamaji, kaunti ya Kwale imeandikisha historia kwenye mkoa wa Pwani baada